La Lord to the Throne, na of course EP hiyo inatarajiwa kutoka ndani ya mwezi huu wa 9, na bila shaka itakuwa tarehe 19 ya mwezi huu. Of course EP hiyo itakuwa out, lakini pia ni moja EP ambayo of course imetajwa kwamba ina mikwaju mingi, tena mikwaju mikali, na mastaa kibao kutokea nchini Tanzania of course wameonekana kuikubali EP hiyo ya mtu mzima Tommyflavour kabla uongozi wa KingsMusic Records of course hawajaachia official. Bila shaka huenda ni wale mastaa ambao of course wamekuwa na ushikaji wa karibu na lebo hiyo ya KingsMusic Records. Na kama unavyofahamu ni kwamba tayari EP hiyo imekamilika, lakini pia walikuwa wamemsubiria mtu mzima producer Yogo on the Beat of course aweze kumalizia baadhi ya nyimbo kuzifanyia mastering, na bila shaka producer huyo Yogo on the Beat of course ameshaweza kumaliza kufanya mastering ya ngoma hizo ambazo zinapatikana kwenye EP hiyo ya mtu mzima Tommyflavour. So tarehe 19 mwezi huu kutokana na maelezo ambayo tolewa na uongozi wa KingsMusic Records, of course EP hiyo itakuwa imeachiwa rasmi. Hasa of course siku ya leo ni mwana nikuletea listi ya wasanii ambao of course wanatarajiwa kutokea kwenye EP hiyo ya mtu mzima Tommyflavour maarufu kama Lord the Throne ambayo ina mikwaju zaidi ya 6. Lakini pia kumbuka kwamba kutokana na maelezo ambayo msanii Tommyflavour aliyatoa, aidai ya kwamba katika EP hii ambayo anatarajia kuiachia ndani ya mwezi huu wa 9, of course ngoma ya Umu Kwamo aliyomshirikisha mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava ni kichupa ambacho of course hakitokuwemo kwenye EP ya mtu mzima Tommyflavour. Of course katika EP hiyo hawa ndo listi ya mastamba of course wanatajwa kwamba watakuwemo kwenye EP ya mtu mzima Tommy Flavour. Wa kwanza ni msanii MwanaFA. Of course bila shaka hakuna sefahamu kwamba ukaribu uliopo kati ya MwanaFA na timu nzima ya KingsMusic Records, lakini pia kupitia official page ya KingsMusic Records kule Instagram of course siku za hivi karibuni wameshare picha ambayo ilikuwa ikimuonesha mtu mzima Tommyflavour akiwa na MwanaFA studio, lakini pia wakashare na video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha MwanaFA akiwa studio of course akiingiza verse. So na bila shaka ndo mkwaju ambao of course mtu mzima Tommyflavour amemshirikisha MwanaFA. So MwanaFA ni miongoni mwa artist ambaye atatokea kwenye EP hiyo ya mtu mzima Tommyflavour maarufu kama Lord to the Throne, au sio? Lakini pia msanii wa pili ambaye anatajwa kutokea kwenye EP hiyo ya mtu mzima Tommyflavour ni mtu mzima Ommydempoz maarufu kama Omari Nyemo, au sio? Bana Ommydempoz all the way kutokea pale Rockstar Africa of course ni mmoja artist ambaye anafanya poa sana kwenye industry ya muziki Bongo Flava, lakini pia anamenejiwa na lebo kubwa. Speak about lebo ya Rockstar Africa, moja ya lebo ambayo way back ilikuwa ikimsimamia mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia ilimpa mafanikio makubwa sana. Lakini pia Ommydempoz ni miongoni mwa artist ambaye of course amekuwa mwanafamilia wa lebo hii ya KingsMusic Records kutokana na ushikaji uliopo kati yake na mtu mzima Ali Saleh Kiba. Lakini pia tukiachana na ushikaji uliopo kati yake yeye na mtu mzima Alikiba, mtu mzima Tommyflavour of course amewahi kuandika nyimbo kadha wa kadha za mtu mzima Ommydempoz. Speak about ngoma kama Yanje, moja ya kichupa ambacho Ommydempoz of course mle ndani alimshirikisha mwanadada Sheishai kutokea kule nchini Nigeria. Lakini pia ngoma hiyo ilichorwa na mtu mzima Tommy Flavour. So katika EP hii ya mtu mzima Tommyflavour, mtu mzima Ommydempoz ni miongoni mwa watu ambao wameshirikishwa kwenye EP ya mtu mzima Tommyflavour. So kwa wale mashabiki wa mtu mzima Tommyflavour, kaeni mkao wa kula kusubiria mkwaju wa mtu mzima Tommyflavour featuring Ommydempoz katika EP hiyo ambayo inatarajiwa kutoka ndani ya mwezi huu wa 9, au sio? Lakini pia msanii mwingine ambaye anatajwa kutokea kwenye EP hiyo ya mtu mzima Tommyflavour, speaking mtu mzima Ali Saleh Kiba. Of course Ali ni miongoni mwa artist ambao of course anatarajiwa kutokea kwenye EP hiyo ya mtu mzima Tommyflavour maarufu kama Lord to the Throne, au sio? Lakini pia kuna mastaa wengine ambao of course tuna guess up watakuwepo hapo kwa sababu Tommyflavour ni miongoni mwa artist ambaye tumeona amekuwa na ushikaji na wasanii wengi kwenye game hii ya muziki Bongo Flava, lakini pia ni kutokana na kipaji alichonacho na the way ambavyo amekuwa akifanya kazi zake. Kama mnakumbuka, before Tommy Flavour hajatambulishwa pale KingsMusic Records, of course alikuwa ni star, lakini pia watu wengi walimtambua katika swala nzima la uandishi, lakini pia amewahi kuandikia nyimbo mastaa kaza wa kaza, au sio? So tarajie kwamba Ali akatokea tena kwa mara nyingine kwenye EP hiyo ya mtu mzima Tommy Flavour, au sio? Kwa sababu way back walikutana kwenye ngoma ya Umu Kwamo ambayo mpaka this time inafanya poa kupitia digital platform tofauti tofauti za kuuzia mziki worldwide, au sio? Lakini pia msanii mwingine ambaye of course anatajwa huenda ataweza akatokea kwenye EP hiyo ya mtu mzima Tommy Flavour ni msanii Rudeboy. Of course unaweza ukaona kwenye skrini yako hii ni picha ambayo inamuonesha mtu mzima Tommy Flavour akiwa na msanii Rudeboy all the way kutokea kule Lagos nchini Nigeria, au sio? Bana, of course Tommy Flavour amekuwa ni artist ambaye amekuwa na connection of course na wasanii wengi, na kama nilivyokuambia ni kutokana na kipaji alichonacho, kwa sababu Tommy is a producer, lakini pia ni mwimbaji mzuri, lakini pia ni songwriter, au sio? Lakini pia ana sifa nyingine kwamba akikuandikia nyimbo of course anakupa na utaratibu wote rasmi kwamba ngoma hii nimekucholea hivi na video yake inatakiwa iwe hivi, au sio? So ni msanii ambaye tumeona ana kipaji kikubwa sana, au sio? So Rudeboy ni miongoni mwa artist ambao tunatarajia huenda wakatokea kwenye EP hiyo ya mtu mzima Tommy Flavour maarufu kama Lord to the Throne. Lakini pia kwa maelezo ambayo tumekuwa tunapata, wanadai kwamba EP hiyo ni kali sana, lakini pia Tommy Flavour inasemekana atakuja kufanya maajabu makubwa. Kikubwa tu anahitaji support kutoka kwa mashabiki ambao wanapatikana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Bana, kwa wewe shabiki ambaye of course umekuwa ukimfuatilia mtu mzima Tommy Flavour, na kama unavyojua this time amebadilisha mpaka muonekano, nywele zake amechange, lakini pia amechora bonge la tattoo, au sio? So hayo yote ni mabadiliko ambayo of course tunatarajia yatatokea katika EP hiyo ya mtu mzima Tommy Flavour, kwa sababu inasemekana audio and video tayari zimekamilika. So wakiachia wanaachia ngoma ambazo of course ni package nzima. Bana, dondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section kuhusiana na ujio wa EP hiyo ya mtu mzima Tommy Flavour maarufu kama Lord to the Throne. Bana, langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.